Imeenda sana,
Ubonye pasiteri yarengeje umwanya, Ntabwo ari amakosa yiwe.
sio makosa yake. Ukiona mnenaji amevuta maneno sana,
Ubonye umuvugabutumwa yarandiye gatoya,
kuna kuanga na kitu ambayo lazima ifike mahali,
Hari impamvu, ni ngombwa ibintu bimwe bimwe biraswe ku ntego.
na pengine ni wewe, Pengine ni wewe ilikuwa ikufikie,
Kumbure ni wowe byari bitegekanirijwe, ariko ugaca ugenda igikorane kitarahera.
alafu utoke kabla ya ibada, Utaumia, my friend. Hiyo kazi inakutoa kabla ya ibada, Mungu atakuja kuichukua siku moja, na sikudanganya.
Ndakubwije ukuri, ako kazi kagutuma utarangiza amasengesho.
I tell you the truth. Siku moja Mungu atakuja aichukue akwambie, sasa nataka kuona ile masaa unatokanga kwenda kwa hiyo kazi, unatoka uende wapi?
Umunsi w'Imana izokubaza ati: "Ubu unye ko nagutwaye ako kazi, ubu nyine urahaguruka ugenda hehe?"
Let us, let us stop nonsense. Nonsense ya ubinadamu tuwake kando, siku ni za mwisho.
Ibidatunganye by'abana b'abantu tubishire ku ruhande, kuko iyi minsi ni iya nyuma.
Haleluya.
Haleluya, amen, amen, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niko mkali.
Ndakaze,
Hiyo ukali inatakikana.
Uko gukara kurakenewe rimwe na rimwe.
Unafikiria wale wanawake ambao wanakuwa wasagaji, mwanamke anaoa mwenzake, unafikiria sio wanawake kama wewe.
Uribaza bajya abakobwa barongorana n'abakobwa bagenzi babo, bibaza ngo si abakobwa bagenzi bawe.
Wewe unafikiria huyo mwanaume ameoa mwenzake hakuwa mwanaume mtoto siku moja kama wewe mtoto?
Uribaza uyo muhungu yarongoranye n'umuhungu mugenzi wiwe, uribaza yuko atari umuhungu nkawe?
Siku moja ile nakuambia, siku
Umunsi umwe
alitoka tu kama kawaida,
yarasohotse nk'uko bisanzwe,
akiwa mwanaume kama kawaida,
ari umuhungu bisanzwe,
alikutana na mtego, na kuanzia hiyo siku pepo la ushoga ikamwingia.
ahura n'umutego. Kuva uyo munsi Impwemu y'ubupede iramufata.
Kuanzia hiyo siku pepo la usagaji ikamwingia, lesbianism ikamwingia.
Rero kuva uyo munsi Impwemu y'ubulesbienne iramufata.
Lakini kama huyo mtu hangetoka kwa muda huo,
Ariko uyo muntu iyo atasohoka hanze uyo mwanya, kumbura uyo mutego ntiwari kumufata.
hiyo mtego haingempata. Na ukichunguza sana, ukiweza kuwauliza historia yao vizuri, hao mashoga na wasagaji na wale wanaofuga majini watakuambia kuna wakati walikuwa vizuri na Mungu,
Kandi uravye neza, ugiye kubaza histoire yabo, abo bantu bakora ivyo bitera n'abakora ibintu by'ubupfu, bazakubwira ngo hari igihe basenga Imana by'ukuri, ariko hari umunsi umwe banyereye gato.
lakini kuna mahali waliteleza, shetani akawapata. Shetani akikupata
Satani yagufatishije,
apate nafasi ya kudunga tu mshale wake ndani yako,
akabasha kukurasa umwambi ukagufata,
hawekangi temporary, hawekangi yake temporary,
iyiwe ntayishiraho igihe gitoya.
Yeye anawekanga permanent.
Umwambi wiwe awukumazamo igihe.
Kitu ambayo kitambo ujitoe, ndugu yangu,
Ikintu mu gihe bizogusaba kwikurayo, uba warize cyane.
utakuwa umelia sana. Anaweza kukugonga na ukimwi,
Arashobora gusanga aguteye umugera, cyangwa gutera HIV,
anaweza kupiga na ukimwi, ama ukaona mwanaume akudunge kisu,
cyangwa ugasanga umuhungu aragucumise mu gita, Usanga ubaye muri koma amezi 6.
ulale ICU miezi 6. Upate mwanamke kama mwanamke niliona anaweka waya ya stima kwenye socket, anamwaga maji kwenye ground, bwana yake akiwa amelala, alafu anamwagia bwana yake acid, na ni mwanamke, anatoka mbio. Bwana akishuka ili aende kutafuta msaada, maji ya kumwagia uso ili acid isimchome, anakutana na shock ya stima, anashindwa kutembea. Na ni mwanamke amemfanyia, ambaye ni girlfriend yake, bibi yake, wamezaa watoto, anamfanyia hivyo.
Hari umukobwa yakoreye ibara umugabo wiwe, amumena ko acide mu maso, yongera ashira umuyaga nkuba hasi, amenya amazi. Umugabo ariko arigwanira ngo acide ntimumare mu maso, ahonyora mu mazi, umuyaga nkuba uramukubita.
Alafu wewe msichana wetu mrembo, kijana wetu mrembo namna hii, unachezea Mungu amekupatia nafasi.
Nabona ubwiza bwawe bwose, urakinisha Imana yaguhaye kano karyo.
Mimi hata wakati nilikuwa nakunywa.